Viongozi wote ambao wamefika hapa, kwanza nichukue fursa hii, ndugu yangu Mawathe, nifikishe rambirambi za wenzangu katika bunge la Senate ambao hawangeweza kufika hapa. Seneta wetu wa hapa Machakos, Mheshimiwa Agnes Kavindu, amenituma na rambirambi zake, Seneta Wambua wa Kitui na Seneta Maanzo wa Makueni, wote wamesema nikifika hapa niwaambie poleni sana. Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, huu ni mwaka wangu wa sita kama katibu mkuu wa chama cha ODM, na kwa muda huo kumekuwa na mengi ambayo yamefanyika. Huyu ndugu yangu Mawathe nimekuja kujuana na yeye kikaribu sana wakati ambaye election ya Embakasi South 2019, vile umesikia wakisema hapa tulikarangwa mimi na Sumra, hiyo ndio wakati tulikuja kujuana na hii mwanaume anaitwa Mawathe. Tulipambana sawa sawa, lakini akatuweka chini. So kufuatia huo uchaguzi, mimi na Mawathe tukakuwa marafiki. Nimeingia bunge, Mheshimiwa Raila, hata na hiyo experience yangu yote kama SG, bado wananiita Mono kwa sababu ni mara yangu ya kwanza pale bunge. Huyu Mheshimiwa Mawathe ndiye ananishika mkono pale ndani. Kuna siri nyingi sana pale bunge, vitu ambayo hata huwezi kujua mpaka uambiwe. So I want to say I have to come here and say pole to you, Mheshimiwa Mawathe, because you have been a friend, you have held my hand. Hata wakati tunaingia campaign 2022 uliniombea kura kwa Wakamba wa Embakasi South, wakazi wote wa Embakasi South, na nilipata kura mingi sana Embakasi South. Leo hii naitwa Senator wa Nairobi. I want to say thank you so much. Mheshimiwa, pia kuna rafiki zako ambao ni wajumbe wa Nairobi, wengi ambao hawajaweza kufika hapa, wamesema nikuambie pole. Mheshimiwa Babu Owino, unajua ni rafiki yako. Mheshimiwa Esther Passaris ni rafiki yako. Mheshimiwa Amos Mwango, wote wamesema nifikishe rambirambi zao. Unajua tuliweka pamoja kibeti kidogo, watu wa MPs wa Nairobi peke yake baba walifikisha 1.1 million shillings kusaidia huyu mheshimiwa kwa hii shughuli ambayo iko hapa mbele yetu. Kwa hivyo nasema ni asante sana. Mheshimiwa Baba, mimi nitakuwa mfupi, niseme mambo mawili. Nakubaliana na ndugu yangu Mheshimiwa Kaluma ambaye anasema we are in an era where we need to discuss mental health of leaders, kwa sababu hawezi kuwa unasema kila siku uongo wa wazi. Mheshimiwa Raila, hata mimi nimesikia Ruto leo akisema kwamba bei na gharama ya maisha imerudi chini tangu achukue hatamu za uongozi. Baba, kuna shirika linaitwa Kenya National Bureau of Statistics, ni shirika la kiserikali. Wao wenyewe kila mwezi wanatoa zile economic indicators, na ukiangalia ripoti yao wenyewe inasema kuanzia mwezi wa 10 mwaka wa 2022 kufikia sasa, stima imepanda kwa asilimia 44, paraffin ama mafuta taa kwa asilimia 40, bei ya nyumba ya room moja, watu wa Embakasi South wanajua, imepanda kwa asilimia 6, bei ya mafuta petrol imepanda kwa asilimia 22, bei ya diesel imepanda kwa shilingi kwa asilimia 26. Mheshimiwa Ruto anaishi nchi gani? Na ndio maana tumeambiwa hapa anabadilisha nguo bandarini, anaingia leo anatoka kesho, yeye hajui maisha iko aje hapa Kenya. Kwa hivyo nataka tukiwa hapa mseme nyinyi wenyewe, maisha tangu huyu jamaa aijiingize pale ndani imekuwa rahisi ama imekuwa ngumu zaidi? Unataka asikie imekuwa ngumu ama imekuwa rahisi? Yeye anaishi kwa dunia yake. Leo hii ameamka baba, anasema anataka kuuza mashirika yote ya kiserikali. Unajua mimi na ofisi yangu pale KICC kulikuwa na conference juzi kwa ile lift ambayo waheshimiwa wanatumia, tukashtuka wameweka picha ya Ruto pale akitucheka. Mimi sikujua nini inaendelea. Kumbe jamaa anataka kuuza KICC na anajiuzia. Kila siku nikiingia pale naona akimchekelea baba. Sasa mimi nataka kusema kitu moja. Any of our national assets does not belong to any one of us ama a generation of leaders. There is no way one generation of greedy leaders can decide to sell national assets without reference to the people. Kama mnataka kuuza hii vitu, muulize hao wananchi. Kama watakubali kuuza KICC, sawa. Kama watakubali kuuza UKCC, sawa. Lakini huwezi kuuza wewe peke yako ati kwa sababu umejipata pale. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Kalonzo, mimi yenyewe saa ingine huwa nakuhurumia sana. Unajua wewe na baba mlituchukua mimi wakati mmoja na huyu rafiki yangu wa Kitui anaitwa Mheshimiwa Enoch Wambua, ukasema kina Sifuna waende waongee na hii watu ya Kenya Kwanza ati wapunguze bei ya maisha irudi chini. Na sasa unajua mimi fuse yangu inakuwa fupi sana. Wakasema huyu Sifuna.
Best efforts. You have been unable to convince these brothers of ours. Wanasema serikali ni yao, wao ndio walichaguliwa, wako na manifesto ya bottom up, we cannot tell them anything. Lakini wananchi wanazidi kuumia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo, nimeona hata hii ugonjwa ya Ruto ya kusema uongo imeingia mpaka kwa mawaziri wake. Nilikuwa namsikiza waziri wa afya Susan Nakhumicha anadanganya Wakenya ati mtaenda mtoe maoni kuhusu ni pesa ngapi ile ceiling ya Social Health Insurance Fund mtakuwa mnatoa. Hata muongee aje, kama walikataa kutusikiza wakati wa Finance Act, kwa nini wanatudanganya ati kwamba watatusikiza? Mimi nilileta mabadiliko kwa huo mswada, nikasema tuweke capping iwe 2,000 isipite hapo. Wakarusha nje, wakatuma wale vibaraka wao wa kupiga kura ndani ya bunge, wakaangusha hiyo. Leo hii wanatudanganya ati watatusikiza. Hawawezi kusikiza. Na Kalonzo, masikio ikijaa ile wax inaitwa nta kwa Kiswahili, ndio utoe hiyo kitu kwa masikio ndio hao watu wasikie, lazima ipigwe kofi. Mimi nawaambia